Sasa swala lake ni kwamba mtu amehisi kwamba mkewe, kuna mtu tajiri huenda kinyume na mkewe. Sasa yeye akamnasihi yule bwana, bwana wewe henda kinyume, uniendea kinyume mimi, univundia heshima nyumba yangu. Ule bwana asijali kwa kujua kwamba huyo hawezi kufanya lolote. Sasa huyu bwana akaenda kanunua smaku. Mimi nilikuwa sikufahamu, umeona kununua smaku hii smaku. Kumbe akaenda akafanya mambo ndumba zake, ili huyu mume siku atakaokuja na mke wangu wakiingiliana wanase. Upo? Upo? Na wasiambuke mpaka niye kuiona ngoma mimi mwenyewe live. Yani akanunua ule, kuna ule ulimbo, sisi kwetu kuna ulimbo. Yeye akanunua ulimbo ambao huku hawaisi ulimbo, waiwa ile dawa ya mende ile au panya, ile gamu ya panya, si ndio? Basi kwetu kuna ulimbo ule, utegewa wale ndege atuae haruki tena. Sasa naye akanyunyiza ulimbo, mume akiingia baba hakuna rivers. Si, nafikiri zile dawa hufanana hutiwa na zitu za mbwa, maanake ule mbwa waniao yao. Sasa huyu amekuya amedirika ule ulimbo alioweka umenasa. Sasa yeye anenavo, si mimi. Mimi nilinena kwamba talaka haipiti mpaka uone kitu live. Hapa mwanzo nataka kurekebisha, mimi sijazungumza hivyo kwa sababu talaka si lazima uone, yani ushahidi hauthibiti. Mimi naweza kumwata mke wangu hata sikusikia lolote, sikusikia lolote. Mke wangu ameniambia tu, mume wangu nraomaka, mmekuata hela nkosa kwa ndramaka, lakini naweza. Lakini uthibitisho wa kuwa huyu amezini hauwezekani mpaka uone live. Haya ndooni mkute leo, musije nyinyi tu ndooni mpaka na zituo za television. Hii haifai, hii haifai. Kwanza wewe kwenda kumtishia ule mwanamume kumwambia bwana wewe hunivundia heshima, kumnasihi ni sawa, lakini lilikuwa bora zaidi umnasihi nani yako keo. Hawezi mwanamume kukuvundia wewe nyumba yako heshima ikiwa mke wako ana heshima. Yawezekana? Jamanini, tunene ni ukweli. Yawezekana mwanamume akuvundie heshima nyumba yako ikiwa mke wako ana heshima? Na usidhani kwamba yeye amekuvundia wewe heshima kabla ya kuwa yeye amejivundia yeye mwenyewe heshima. Kama wewe mwanamume wakati uendapo kinyume, usidhani kwamba wewe umemwendea mke wako kinyume kabla ya kuwa wewe mwenyewe umejiendea kinyume, kwa sababu wewe umemkosea Allah, na kumkosea Mungu ni kukubwa kuliko kumkosea binadamu. Na wengi leo hawajali kumkosea Mungu, hujali kumkosea binadamu. Na dalili ni wangapi huwata wake zao wakati ya story na marafiki zao, kwambia mimi sina neno. Wewe huna neno, Mungu. Kwa hiyo ikiwa wewe huna neno, Mungu pia hana neno. Kwa hiyo kabla ya kuwa kumnasihi yule mwanamume wa nde ilikuwa nasaha, lakini haya ni mambo hutokea. Sisi twampa nasaha. Wewe ukihisi kwamba kuna mtu ya kuendelea kinyume, usimfuate ule mtu mwanzo, mfuate huyo alokuwa wako, umnasihi. Maana mke umemwona, umemfumania mke wako yazungumza na mtu, ehe, ni vipi wewe, mbona ulikuwa mmezungumza tena, mimi nilikuwa nataka kukushtakia, hana heshima sana. Ulipata hiyo ukasimama, eh? Hukumuona yeye ufukuza nyankurete mke mbio, unani mke wangu ni huyu, nisimamisha mimi sitaki. Mke mwenyewe msimama, hatukitokea wewe, afadhali utokee mume wangu huyu. Mke wako ndo mpumbavu. Mwanamume na heshima yake, asokuwa na heshima. Kama huyu alikuwa na heshima, hangekosewa na heshima na huyu. Hebu tuneneni kweli, tuneneni kweli, mwanamke na heshima zake aweza kusimamishwa na mwanamume akasimama? Aweza? Tena ti dada, mtu akatia ambewalo, bwana Yesu usikilize, hakatai.
Aitiwalo we mwanzo nisikilize mwanzo, hasema basi ataka nini? Huyo hana heshima. Alokwambia ni nani? Hayo yataka mwanamke kwa mwanamke na mwanamume kwa mwanamume. Mwanamke akiitwa na mwanamume mwambie la, hakuna masala hayo, hakuna masala kama hayo. Sio nisikilize basi, nipe na mimi dakika mbili, sikupi hata dakika moja, na nenda kumwambia mume wangu kwenye simu, bwana, ukinipigia tena simu nitamwambia mume wangu ni kwamba wewe umekubali kumkhini. Amekupigia once, mwambie sikiliza, nenda mwambia mume wangu hivi sasa. Ah, please basi ni kama mmekosea nisamehe. Hakuna kumkosea, mmesamehe. Mume wangu fulani amenipigia simu na nimemwambia yeye ameniomba msamaha, lakini uliue hilo. Bwana wewe vipi bwana wewe? Tena na wewe usio meeleza siku moja hapa, bwana mmoja, jamani ni hatari masala mume na mke. Bwana mmoja aliambiwa mke wako uko lodging fulani na mwanamume fulani. Ule mume akatoka paka lodging, akifika kwa sudfa ule mume hutoka na mkewe. Yeye mwambia mke wake, mke wangu sikutaka kuja, basi tu usiteke. Wallahi mimi sikuja kwa vibaya, nimekuja nikuulize kama una shida yoyote. Usiteke, wallahi ni mitihani ni. Mitihani ni. Kuna wanaume hatumo. Kuna wanaume na sima pia ndielezea mimi wakati wa mtume, sahaba alimwambia mtume aswa, inna mraati la taruddu yada lamisin, hata kuifasiri washindwa. Mke wangu harudishi mwanamume mkono. Yani mwanamume amwambia oi, twende twende. Ha? Yani na mtu wala kitatusi hana, yuajamwambia mtume very clear, ya Rasulullah, mke wangu uko namna hii. Mtume amwambie taliqha, muwate. Sikia jawabu, hela hoyo wewe enda kutaka ushauri, lakini hapo hapo amkwenda kutaka ushauri, akapewa ushauri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, taliqha, muwate, inni uhibbuha, mimi nampenda. Haya, sasa wewe ulikuwa unataka ushauri nani? Kaa naye jala yako, kaa naye jala yako. Sasa wewe mwando mke wako hakikisha, sio angojee paka tena mke aje kwambie mume wangu ule hana adabu, aliwahi kunipigia simu mara kwanza nikamkataza hakusikia, akanitumia message nikamkataza kusikia, sasa ni ya tatu. Mwambie zote tatu ulokosa adabu ni wewe. Kama ulinambia awwalul wahla, udongo upatiliza ukiwa wakati gani? Maji. Umengojea mpaka umekauka, leo wasema yeye hana adabu. Ulompa nafasi ya kukosea adabu nani? Wewe. Tupo. Kwa hiyo ilikuwa kitu cha kwanza tuanze kwa mke, lakini haya twende. Hukufanya hilo, umekuwa kumdirika mume na mke wako waembetene, yani kama kasa, manake hiyo ni tabia ya kasa, mwezi mzima. Mzee mwiwa kasa hula awe ufai kula kasa maana hiyo kasa ushinda hiyo smaku yako hiyo. Sasa huyu bwana, je, umekuya kuyadirika mambo namna hiyo, utukue hatua gani? Kwanza yafaa kisharia kufanya ono ulimbo? Hapo suala kwanza ni hilo. Je, yafaa kuweka ulimbo kumnasa mtu enda kinyume na mkeo? Haifai, haifai, haifai. Sikuwa haifai kwamba lile wafanyalo wao wafaa. Wewe umeambiwa wakati unapoona kuna alama ya mke kukuendea kinyume, mwelezee waziwazi, na mahala una shaka. Hakuna haja kuishi katika mapenzi na shaka. Jamanini, ndoa haitakiwi watu waishi na shaka. Mwambie mke wangu, mimi bwana nitaishi na wewe, lakini nitatumia kinga. Sasa sina ya nini utumie kinga? Atilia mbali.
Siku kidirika tairi ina slow pancha tu, ukishikwa na homa ya tayari. Ona ya nini sasa? Mahala umetia shaka, yeye ametia shaka, khalas, kila mai ende na ndia yake. Hakuna maisha muhimu ya kuishi na mtu kama kuishi na safa atawia. Wewe umemkinai na yeye lakini mkiishi kila mmoja awe na wasiwasi na mwende, hayo maisha hayo ina raha. Sasa haifai kule kufanya ulimbo, lakini umekwenda kufanya, umeudirika ulimbo, unasa, umenasa, hukumu yake utukue hukumu gani? Kama itasimamishwa haki ya Mwenyezi Mungu, sawa, uende ukamtukue kadhi na mashahidi watatu ya kushuhudia, sawa. Kama la, ni kutaka kumvundia ina tu, haifai, kwa sababu wewe lako wewe ni moja katika mawili, ima tumsimamishie hadi au mstiri. Lakini swala roho yako itakupa bila shaka, wewe ukia kwanza utazengea shoka liko wapi, na kama hakuna ndio kununua pia, maana utawawanya pale pale, siyui. Lakini kama we mwenyewe umeelezea hayo yote, umesikia mwisho akanenaje? Mimi sitoi mpaka mpate shilingi ngapi? 70,000. Kwamba wewe ulikuwa umetegea njarife lile. Mimi nitataka 70,000, mimi nitaweza tena kuketi muhono na sallallahu alaihi wasallam. Mtihani mkubwa. Je, yafaa kutaka kima? Kusema jarife langu silitoi hapa, jarife mmelitia kwa dharubu limenasa, tamu hata tu papa namna hii niende shati nipewe 70,000. Hizo 70,000 za Kenya au dola? Basi katiti mno. Haya, ametaka 70,000, yafaa? Haifai. Amekupa, si haki kutumia kwa malipo ya nini? Mtu amestarehe na mke wako, haifai, kwa sababu haya yataitwa ni malipo. Mtu amestiri na nani? Je, nafaa kwenda kuna mimi kumtukua mke wake nikamwambia hando angalie mume wako? La, haifai. Bila aks, yeye huniendea kinyume na mke wangu na mimi hufaa kwenda kinyume na mke wake? Haifai. Huko ndia ni moja tu iliyowekwa na sharia. Wewe unao hakika ete kiwa sharia ya Uislamu, sharia si ya Kiislamu kuandia mbeo, si wangoje watu weke ulimbo. Umemwona huu ndege hana budi paka atue nyumba hii, ndo hii nyumba nitakuatia wewe, mimi nitakuzengea nyumba nyingine, au sio? Maana wake kwanza siku hizi tele ushinda tai, kama tai uzengea uyusi huyu huyo. Wewe ukipita ndiani mwanamke huyamsalimia kwa huyambo, mshaoa unawake wanga wewe atakuolewa batele. Mwanamke akifanya dhihaka mpe tatu, ndo atapata kutia akili. Na nakwambia hakika ukitezewa na mwanamke mmoja mara ya kwanza utatezewa na wanawake wote kwa mara zote. Na unapotukua hatua ya mke mmoja mara ya kwanza, mke wa pili atatia heshima. Wewe bwana, utakuolewa na ule ule hatezi na mtu ule, ukifanya ngwa umekwenda kwenu.
Lakini utakuwa kinuka mto.
Ni afadhali uke kunuka mto kuliko kuitwa dayuth. Au umridhie kwamba sitaki kuitwa kinuka mto na niitwe kinuka pua swa saa zote saa zote na ni mwenye mashtu. Sasa mfanye nini mzee leo, ufanye nini? Mwanamke hakuwa utaketi naye hivyo hivyo? Ah, si kwa mimi siapizi. Mwanamke hakuwa, tafuta mwingine, bahatisha, usio try walak, kwa sababu wajua ukweli wa mambo huwezi kujua kwa kuoa mpaka kwa kuishi. Hakuna awezao kujua uhakika wa mambo kwa ati ndio mmefunga ndoa mpaka muishi. Na nikwambie, mwanamke kabla hujamuoa na mwanamume kabla hajamuoa ule mwanamke, yani mwanamke kabla hajaolewa na wewe na wewe kabla hujaolewa na yeye, ni kama udi kwenye pakti ya lailoni. Sijui umenifahamu? Udi ukiwa kwenye pakti ya lailoni utaujua harufu yake hakika mpaka ufanye nini? Mpaka utie kwenye makaa, ndo nyinyi mpaka muoane, ndo ile harufu yenyewe itafanya nini? Wanukia au hanuki. Kuna udi mwingine umepigwa perfume tu huyu, ukitia afadhali ungetia makaa ile yenyewe ukayawata.
Nakwambia kuna udi mwingine umenyunyuziwa tu perfume, ukifukizwa yeo helwa ile kutia tu ndio umekwisha, hakuna tena, ngoja harufu nyingine, mbona unuki kitu kwisha. Sasa mwanamke hawezi kudhihiri ni yeye mpaka umuoe, na wewe huwezi kudhihiri ni wewe mpaka uoe. So usiogope kwamba nitaambiwa kinuka mto na wanaambiwa takalo. Si, haiwezekani. Hakuna ndia ya kujulikana uhakika ya kuwa wewe ni mume kisawasawa ila baada ya kuoa, na hakuna ndia ya kujulikana kwa huyu ni mke wa kisawasawa ila baada ya kuolewa. Sote twatia mkono kizani. Ukitoka na joka bahati mbaya, ukitoka na goldi ni zare. Umepata? Naam. Kama kuna